Tumwimbie Bwana. Nawaletea habari njema ya utume wa uimbaji kutoka katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya inayofanyika katika Parokia ya Roho Mtakatifu Ruanda. Tamasha la uimbaji linaloambatana na kongamano kubwa la kwaya kutoka parokia 49 za Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Tamasha la tatu mwaka 2023, Kayetta Day.
Sasa toka parokia ya Igoma wanaoleteni nyimbo tatu. Nyimbo ya kwanza ni Haleluya Kuu, nyimbo ya pili ni Jumuiya Ndogo Ndogo, na nyimbo ya tatu ni Bwana Utuhurumie. Haleluya Kuu imetungwa na Handel, Jumuiya Ndogo Ndogo imetungwa na Calestous Chaumbwa, lakini misa, sehemu ya misa ya Bwana Utuhurumie na Mtakatifu Yakobo imetungwa na Father Gregory Kayetta hayati.
Kristo kweli kafufuka, kafufuka kweli yeye. Haleluya, haleluya. Alivyosema Mwana Mungu mfalme mkuu, Mwana Mungu mfalme mkuu, amefufuka kweli kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Haleluya, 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 haleluya.
Wapasa kusali pamoja. Umuhimu wa jumuiya kusaidiana kwa upendo siku zote, katika raha pia katika taabu na katika masuala ya ukimwi, ya
Yaani moja ikikaa hapa, nyingine ikikaa pale, nyingine.
Mama Maria, mama wote. Basi tujipe sifa, tumtukuze Mungu kwa sifa na utukufu kwa makuu yake aliyotutendea. Nawapongeza sana, kazi nzuri kweli kweli. Mpaka sasa kwaya zote zilizopanda hapa zimechukua nafasi namba, labda kina Pilato ndo watakao haribu, ila mimi tu ni namba 1. Tuwashangilie tena kwa makofi na vigeregere, tuwape maua yao Igoma. Tuwape maua yao Igoma kwa kuja kwa wingi kwanza, kwa makofi mengi kweli kweli. Ndo raha ya kulima viazi. Sante basi baba, sina huruma na wewe, naomba usogee hapa au aliyeandaliwa kwa ajili ya kusogea kwenye kiti cha hukumu. Wale ambao hawajapanda sasa hivi kuna pressure kali. Okay.
Swali namba 161.
Swali namba 161 linasema, aya, rudia. Ni nani walimuuza Yosefu kwa Wamisri na ni nani aliyemwokoa kutoka kifo?
Waliomuuza Yosefu kwenye utumwa wa Misri ni ndugu zake, kaka zake.
Sehemu ya pili, nani aliyemwokoa kutoka kifo? 1, 2, 3, 10. Swali linalofuata,
Waliomuuza si wafanya biashara wa Mwanjelwa, unashindwa kuwataja hapo kweli ndugu yangu, mpaka tatu ziishi.
Swali namba 114.
swali namba 114 linasema tenashara maana yake nini katika maandiko?
Tenashara maana yake ni mitume 12.
20. Swali linalofuata,
Swali namba 158.
swali namba 158 linasema watoto mapacha waliokuwa wanapigana wao kwa wao katika tumbo la Rebeka wanaitwa nani?
Mapacha.
1, 2.
Waliokuwa wanagombana ni Abeli na mdogo wake na mdogo wake.
Yaani unashindwa tu kuelewa, waliokuwa wanagombana mapacha ni Kurwa na Doto.
Asante.
Sasa unashindwa kujibu
Kulikuwa na ndoto ni Kaini baba na Abeli.
Hata hiyo sio, bahati mbaya ni Esau na Yakobo. Swali linalofuata,
Kurwa na Doto.
Swali namba 58.
swali namba 58 linasema, swali namba 58 linasema Utatu Mtakatifu ulijulikana wazi kabisa katika tukio gani kwa mara ya kwanza?
Katika ubatizo wa Yesu Kristo.
20. Swali linalofuata,
Swali namba 115.
swali namba 115 linasema taja majina ya malaika wakuu.
Malaika wakuu ni Mikaeli, Rafaeli na Gabrieli.
20. Asante.
Tunakuja kwa katekesi.
Namba 68.
Taja alama za kanisa la kweli.
Kanisa la kweli ni Katoliki.
Asante, 0.
Kanisa Takatifu Katoliki.
Nishajibu, nishamaliza.
Ya, labda mtengeneze na sapu, amesapu tu.
Swali linalofuata
Ya.
74.
74. Linajirudia sana ile swali. Taja majina mengine ya sakramenti ya Ekaristi.
Mwili na damu ya Yesu Kristo na hostia. Mwili na damu ya Yesu Kristo na hostia.
10. Malizia yako. Yaani taja matatu. Ameshaanza huyu ni mmoja tu. Akianza mmoja basi.
Namba 77.
77. Wakati wa Kwaresma tuna tafakari vituo vya njia ya msalaba. Vituo vingapi tunatafakari wakati wa Kwaresma?
15
Na kingine kipi ulichokiongeza
cha kufufuka Yesu Kristo.
wakati wa Kwaresma? Asante, ameshajibu tayari mwenzako.
Anazungumzia na pale ambapo padri anamaliza.
Hii ni sala ya mwisho.
Hiyo ishara ya mwisho.
Kimoyomoyo anasema hufaza naye.
Namba 54.
Ili jepesi sana. Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehem.
Asante, 20.
Namba 15.
Namba 15. Kabla ya kuanza kazi yake hadharani, Yesu Kristo aliishi wapi?
Nazareti.
Hongera.
Maliza.
Nimemaliza.
Yesu aliishi Nazareti au kwao? Basi tuwashangilie kwa makofi na vigelegele tate. Wow, basi mrudishe ya sasa ni wakaribishe kwa ajili ya majibu. Baba Biblia,
Biblia wamepata maksi 70.
makofi kwenu, ni kazi kubwa.
Katekesi kama kawaida 55.
55 mji. Vigelegele. Aya. Ni parokia yenye sako, si ni parokia inayoenda kuanzisha English medium nursery and primary. Yeah. Kwa hiyo ongeza vigelegele kwa ajili yao. Baba, unajisikiaje unavyoona wazo hili linaishi sasa? Najua hata wale wanaotoroka una dawa ya hicho kitu. Kwa nini atoroke? Kwa nini mtu asije?
Mwanangu, yashike maneno
Lazima tamko la baba litoke.
kuziweka amri zangu akiba kwako.
Ongeza vigelegele. Nyata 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 nyata.